Nimekuja na rafiki yangu hapa anaitwa Zai. Ana miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Mitatu.
Mingapi?
Mitatu.
Ana miaka 3. Sawa. Mimi hapa nina miaka 43, 44. Na bado mnaniita kijana. Zai ana miaka 3. Ina maana ili afikie umri wangu ana miaka mingine 40 ya maisha, 41. Ili Zai afikie umri wangu mimi mnayeniita kijana ana miaka 41. Na leo gunia la mkaa hapa Mbagala ni shilingi ngapi? Nategemea kuna 60 mpaka 80. Si ndio? Sasa Zai, kama tunaendelea na hali hii ya uharibifu wa mazingira, miaka 41 inayokuja ataweza kuvuna mkaa huyu? Naomba mniambie, atakapokuwa kama mimi na yeye anaanza familia yake, maisha yake yatakuwaje kama ukataji wa miti na misitu tunaoendelea nao sasa? Fikiria maisha ya Zai miaka 41 ijayo. Naomba tusikilizane, kwa sababu sisi hapa wote tutakuwa na watoto, wengine tunatafuta watoto hatujazaa. Kwa hiyo wengine watoto wetu wanakuja watakuwa wadogo wa Zai. Kwa hakuna dhuluma kubwa binadamu anayoweza kufanya kama kiumbe malaika kama huyu kumwachia ugumu wa maisha kuliko yake yeye mwenyewe. Uharibifu wa mazingira ni kutengeneza ugumu wa maisha kwa watoto kama hawa wanaokuja. Haitoshi kwamba umempeleka shule, umemshonea nguo ya sikukuu, umemnunulia peremende, ukadhani ndio mwisho wa mapenzi kwa mtoto wako. Hapana. Mapenzi dhahiri na ya dhati kwa watoto wetu kama hawa ni kuishi na kutafuta riziki kwa namna ambayo na wenyewe watakuwa na nafasi ya kupata riziki. Kwa hali ya uharibifu wa mazingira unaoendelea, mtoto kama Zai miaka 41 ijayo riziki yake itakuwa ngumu kuliko riziki yetu sisi sasa hivi, kwa sababu gharama ya nishati ya kupikia itakuwa kubwa zaidi, mahala pa kulima ardhi itakuwa imeharibika zaidi, maji ambayo tuna shida kuyapata yatakuwa shida zaidi. Sasa kuna habari njema kwamba mambo hayajaharibika bado, tuna uwezo wa kurekebisha hali iliyopo. Zai bado ana matumaini, miaka 41 ijayo atakuwa na maisha mazuri kuliko sisi. Bado matumaini yapo, na matumaini yapo pale tutakapobadilisha tabia na mwenendo. Na waomba ndugu zangu, sisi wanasiasa huwa kuna vitu mnatudai: barabara zetu mbovu, maji hayatoki, elimu, umeme, ajira, mikopo. Unapotokea uchaguzi, aidha wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wa diwani au mbunge, wanaosimama kuomba kura hawaulizwi kuhusu habari ya mazingira, wakati hakuna kitu muhimu kuhusu mustakabali wetu kama mazingira. Kwa ndugu zangu wote mlioko hapa, nina maombi matatu kwenu. La kwanza, naomba muwe wakereketwa wa mazingira kuanzia leo. Mkikutana na kiongozi yoyote wa siasa au kiongozi yoyote wa umma, mtuulize, mtuhoji kuhusu mazingira.
Sababu sisi wanasiasa huwa tunaendeshwa na pressure zenu mnapotuuliza mambo. Tuulizeni kuhusu mazingira na nini tunafanya kuhusu hifadhi ya mazingira. Tuulizeni kuhusu mustakabali wa watoto kama Zai.